Ni vidogo, afu mambo nayomwambia mimi kazi yake ni makubwa. Nawambia kabisa hamu yenyewe ya kuvuta yenyewe wewe mwenyewe utakuwa huna ni.
Huna. Mm.
Mame, me I saw you when you start to make that shit, you don't even care about this. Yaani nilikuwa naona mimi wewe tunavuta huna hata habari nayo huna. Nikamwambia hey, na kweli dawa iko hivyo.
Mm.
Yaani ni kushindana tu na nafsi yako we mwenyewe.
Basi yeah.
Yaani nafsi ikisha kinahi tu imekinahi. Kwa hiyo wewe tu ni kushindana na nafsi yako. Ukiamini kwamba hichi kitu kitaniponyesha, basi amini iko hivyo.
Mm. Mm.
Ndio maana hata watu wengine nawaambiaga dini ni wewe mwenyewe, imani yako tu.
Mm.
Kwenda kuswali msikitini, sijui kanisani, sio kwamba eti ndio Mungu atakusikia. Umeona, unaweza ukaswali hata chooni na ukamuomba Mungu na akakusikia vile vile. Sijui umeelewa?
Mm.
Imani yako tu, nafsi yako. Kwa hiyo ukiwa na imani ukiamini tu ndio iko hivyo. Basi Uche akuondoka wallahi kasa mimi siku akamwambia mimi nalala hapa na leo siondoki mpaka leo. Na akuniomba tiketi ya kuvuta na unga nilikuwepo nao, kete zingine zikawa zimebakia na zile nimempa amekaenda nazo, zingine zikawa zimebakia, nilikuwa nataka nimpe yeye aende nazo sasa kule ili hata mteja mimi nikajua angeenda nazo kule, zingine angeenda kuvuta, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ikawa muda mwingine nampa kete Uche akienda nazo kule, nikimpa kete 50 zinarudi 30. Sasa ni achuzi wangu. Siongei sana kutokana na hatua ile mwenyewe nimeipitia na mimi najua hali aliyokuwa nayo, zingine kavuta. Mame, so is mame, so me I was smoke 20. So for that 50 me I smoke already 20. Take the money for the 30. Yani hela ya kete 30 hapo 20 mimi nimevuta.
Nishavuta.
Na ananiweza na mimi sijui kwa sababu ameshindwa kuvumilia na mimi mwenyewe najua ni mshikaji wangu na anajua kabisa tumeshibana, sina sei. Nikawa ndio iko hivyo. Kwa muda mwingine sometimes mimi ile kazi nachukua naipigilia ndani mpaka tupigiwe simu na mteja, afu ndo nitoke nimpe.
Sasa yule tajiri yako sasa inakuwaje kama zikipungua kama hivyo zimepungua 20 na kazi enda kwenye mahesabu.
Ehe. Inaenda kwa mahesabu. Sasa unga unajua uko vipi?
Mm.
Ili yeye akija anakuja booster kama hivi, afu mfungaji mimi naifunga mimi.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kufunga sana na balance ili nifidie kete kadhaa.
Wewe unajua jinsi una balance.
Kule hela yake inaenda kama kawaida.
Ah.
Yeye kawa ananiuzia kama gramu, afu sasa mimi ndo nauza huku nafunga. Kwa hiyo shoti anazonipa Uche mimi ninazibalance kwenye kufunga pale.
Kwenye kufunga pale.
Kwa hiyo na hii najua nitoe kete 50 au kete ngapi ili ziweze kufidia shoti zake yule kule.
Shoti ya nyuma.
Kwa hiyo Uche akawa na shoti zake yeye Uche, mimi nikawa nazifidia nikiwa nafunga. Lakini huwezi amini ninafunga ule mzigo hata kuonja au kufanyaje hivi, yani nikawa iko hivyo. Mpaka bibie mwenyewe akawa hapendi ile kitu, lakini muda mwingine ananichungulia anajifanya kalala, mimi nimeamka nafunga kazi. Ananiangalia haba nitachukua haba nitafanya hivi kidogo, si unajua haba nitajibia, si unajua zile.
Usinifu. Mm. Mm.
Lakini hamna, ananiangalia yeye yupo kitandani kajifunika, lakini ananiambia mimi nilikuwa nakuangalia mwanzo mwisho, umefunga mpaka umemaliza, nimekuangalia. Sijakuona hata kuchukua kufanya hiyo.
Hoja Mm.
Basi wala sijakuona hata kufukuza mende wala sijakufanya nini.
Kufukuza mende.
Muda mwingine usiku naamka saa 8 usiku, si unajua zile.
Mm.
Naamka saa 8 usiku nawasha jiko langu nini, nafunga kazi, si unajua zile. Kimya kinyamsisi.
Mm.
Sikimbizi mende, sifukuzi mwizi, sifanyi chochote wala sijiibii mwenyewe, si unajua zile.
Mm. Mm. Mm.
Nishakunywa ile dawa tu, mikausho mikali. Inatibu oa mesadoni.
Twende pale kwa nani? Kwa
Kwa yule bosi. Bosi nimempigia simu kwanza, kaja kachukua hela zake.
Uche.
Sasa bosi anakuja nikamgia hela yake kama kawaida, basi kaenda. Mimi niko na Uche. Uche sasa tupo ndani pale, Uche hajaenda ile siku. Tuliporudi tu pale, hakwenda nyumbani.
Mm.
Mimi nitalala hapa leo hapa hapa, shemeji pika chakula, mimi nipo siondoki.
Mm. Mm.
Poa poa. Kwa si golini kwetu si yupo dogo pale anauza. Kwa sisi tukawa tupo zetu nyumbani tu, huko niko na mwanangu tunaangalia angalia movie tu, story story, lakini kila akikaa mwanangu Uche da. Mame, that is the life we supposed to have now. Yaani hayo ndo maisha tunatakiwa tuwe nayo.
Tuwe nayo.
Sijui umenielewa? Hayo ndo maisha tunatakiwa tuwe nayo.
Mm.
Na tungekuwa mbali sana yani. Sijui umenielewa kama tungekuwa na maisha hapo. Kwa nini sasa tumekuja kukumbuka shuka kumekucha? Umeona? Why you remember the blanket early in the morning? Yaani unakumbuka shuka asubuhi kucha kucha.
Wakati asubuhi
Mame, you remember blanket early in the morning, mame. So why you don't remember long time since you start to sleep? So you remember blanket early in the morning. So nikamwambia, mame, everything is happening for the reason. Kwamba kila kitu kinakuja kutokana kinakuwa kina sababu.
sababu yake.
Kinakuwa kina sababu yake. Huwezi jua pale Mungu aipenda hivi, labda huu ndio wakati wake. Sisi tupambane na hii vita kwanza, tunaweza tukatoka.
Mm.
Basi poa. Kweli akawa kakaa na mwani wake ule ule, akawa sasa Jioni inaingia, kiza kinaingia, anaanza kusikia rosto, unajua zile.
Mm.
Mimi unga nao ndani. Sio nani madawa nao ndani, namwangalia na yeye mwenyewe kwanza. Yuko serious kweli? Atavumilia mpaka kesho?
Mm.
Tuanze kunywa dawa yetu. Namwangalia yeye. Kweli namuona sasa mwani sasa unaanza jasho, miayo, si unajua zile aroso, lakini my man, the way I feel now, the way I was feel my man, if I was outside now I was supposed to smoke even 4 5 now. Yani ningekuwa kama nje sasa hivi tayari nishaanza 4 5 au 7 tayari nishaanza ku, lakini because my man, because of you, my man, if you are gonna die here, wherever, leave me alone to die, leave me like this, don't give me anything.
Mchaza kuvuta.
Yani nisimpe chochote, niache nife hivi hivi tu. Na mimi namuona anavyopata tabu, si unajua zile.
Mm.
Namuona anavyopata tabu na dawa ninayo, madawa ninayo ndani na dawa ile ya kunywa ninayo, lakini namuona anahangaika mwanangu, lakini nataka apone.
Mm.
Nikasema nikausha pale, story story tumebadilisha movie nini, usiku kiza kimeingia. Nikamwambia mimi wewe poa, usijali, utaangusha hapa hapa. Nikawa nimemtandikia chini pale mwanangu, kigodoro chake pembeni, sisi tupo zetu kitandani huko tumelala kama kawaida. Basi asubuhi kumekucha. Dogo kama kawaida anatoka kulala chakani huku, anaamkia golini faster mapema.
Mm.
Anafungua ndau, anachukua vitu store, anafungua goli. Ah, brother vipi? Mimi nishafika golini bwana hapa eh. Kaambia baridi po, ushafika golini haina noma. Ngoja kuna mtu hapa nitamwagizia pale mwajilini nini nakuletea vitafunio, chai utagongea hapo hapo, si tutakuja baadaye. Kwa dogo ikawa ndio hivyo, au muda mwingine anapitia vitafunio vyake kabisa, akifika golini kafika anafungua kindau chetu mwanzo mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Wateja wakija pale, wanakuja wateja, anipigia simu dogo.
Mm. Mm.
Bwana blaza, kuna mtu hapa bwana anataka mazingira yale, 1 2 3. Basi mimi nakuwa naangalia, anataka mazingira Okay poa. Mwambie nakuja au anipe dakika ngapi? Yaani mimi nikawa nafanya ile biashara sio pale golini, japokuwa watu wanakuja pale pale golini, ila pale golini siweki hata kete hata moja yani.
Mm. Tena mm.
Anakuja pale kama vile mtu anakuja kununua sigara, anampa na hela. Oh, hapo bwana, mwambie TYRESE aje na kete 20 au mwambie aje na kete 5 au ngapi. Ikawa iko hivyo. Dogo anachukua hela na nini hivyo. Nikamwambia sawa poa, mwambie huyo anisubiri, mwambie anipe dakika 5 au 10. Kutokana na ile kazi ilikuwa nzuri, mtu anasubiri. Sijui unanielewa? Mtu anasubiri. Kwa muda mwingine namzungusha, naweza nikashuka mimi mwenyewe kwanza bila kazi bila nini. Nikaja hadi pale golini.
Mm.
Nachezesha kwanza nani kwanza kaja vipi huyo? Si unajua zile. Nakuja kwanza nachezesha, yule ndo anayetaka. Kaambia poa basi mwanangu, nilikuja kwanza. Nigie basi ndugu yangu. Kaambia ndio kuna mtu anakuletea hapa. Umeniweka muda wote afu ile hujaje nao. Nikamwambia usinipangie mazingira mimi ya kufanya kazi. Wewe ushataka kazi, subiri inakuja.
Mm.
Usinipangie haraka. Kwa kama umeniletea wazee mimi nitakuamini vipi? Sijui unanielewa? Kwa nikawa nalinga, nafanya kazi huku nalinga.
Mm.
Kutokana na ile kazi ilikuwa nzuri na lazima usubiri.
Mm. Msumari wenyewe yani.
Msumari wenyewe mzuri. Oh, ile kazi ikawa inatembea na mwenyewe naanza kukichanga kidosho.
Mm. Kwa hiyo sasa asubuhi sasa uche nani dawa kumpa au?
Asilimia. Asubuhi sasa kumekucha asubuhi.
Mm.
Pa mwanangu uche sasa. Oh, yuko tika tika mwani uchukua, oh, yuko tika tika hoi, ana dozi kubwa hoi, yuko tika tika.
Mm.
Mimi kama kawaida yangu kumekucha asubuhi nini ile, bibie kanitilia kifuniko cha kwanza kata, ananiangalia, kanitilia kifuniko cha pili kata, kanitilia kifuniko cha tatu kata, kaambia inatosha. Kaambia mwanangu, wewe si unasema unavuta kete 20 20 au 20 au 25 mpaka 30. Kaambia okay, 20 au 25 mpaka 30. Bali nikamwambia bibie, nenda pharmacy pale kanichukulie, kanunulie bomba la sindano ile. Kweli nikampa randi 20 bibie pale, katoka kashuka chini kaenda kanunua bomba la sindano. Bomba la sindano ile. Kaja nalo hadi juu. Ile bomba ile mimi nikalichukua ile bomba, nikachukua ile dawa ile nikaitia kwenye glass kama humu. Sijui umenielewa vizuri.
Mm.
Nilivyoitia kwenye glass kama humu, nikaichukua ile bomba, lina namba, ile bomba lina namba hapo sijui milimita mia ngapi mpaka 100. Nikavuta ile, nikavuta mpaka 90. Kwenye 90. Nilipofika kwenye 90 ile, kwa sababu ile mesadoni gramu 30 ni kama umevuta jii moja, ambayo jii moja Uche yeye alikuwepo kwa siku anavuta mpaka jii 3 kwa siku.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa? Jii 3 mpaka muda mwingine 4 kwa siku, kwa sababu kule machakani kuna tenda tenda nyingi, umeenda kumfungia huyu madawa kwa Mzunguko wa kuvuta ni mwingi sana.
Mm.
Unajikuta huyu umeenda kumfungia kazi, una kete za kuvuta 20, huyu umeenda kumfungia mzigo wake, una kete kibao. Kwa ndio maana dozi ikawa kubwa, ni mavutaji kama yote. Sio, unanielewa? Mule mule chakani. Kwa hiyo huyu nikawa namwangalia mule alipokuwa anakaa mule, afu nimfanyie mpango kwanza mule nimtoe. Sio, umenisoma vizuri? Nimtoe. Japokuwa hapa atakunywa dawa, lakini ndio akirudi kule asije akaingia kwenye vishawishi tu, ataweza akajisahau afu katembezewa akagonga, nitakuja kumkosa huyo. Nikawa nimevuta 90, nikaiangalia pale tapa, hii ipo kwenye 90. Poa. Nikamwambia sasa mwanangu, wewe sikiliza. Wewe unavuta kete tatu ngapi kwa siku sawa? Hii hapa hii. Hii itakutosha wewe. Sema sasa, mimi nahitaji tena leo tushinde tena hapa. Tena sio leo tu, mimi nahitaji leo na kesho siku kama hizi tatu, wewe tutashinda tu hapa hapa kote na mimi mwanangu. Usiende chakani wala nini. Kwa sababu gani? Nataka niangalie hii utendaji wake wa kazi iko vipi. Sitaki uende kule unaweza ukajisahau tu au ukapitiwa na shetani afu ukaja ukavuta tu unanyoka.
Mm. Unanyooka.
Haichanganyi kweli hivi vitu.
Mm.
Basi. Mame, the way I want mame, don't worry if you want to be together. Yeah, we are gonna be. Kwamba hata ukitaka tuishi wote, yani baridi tu, poa tu.
Fresh tu.
Do it mame. Mame, do it man. Fanya bwana, usiongee sana.
Mm.
Nikamwambia huku namba sisizo mimi naongea sana lakini yeye anaona ananiharakisha.
Mm. Nami umpe dozi yani.
Fanya mameni, lete. Basi mwani huo yuko tika tika hoi, si unajua zile.
Mwani huo. Mm. Mm.
Nikavuta ile 90, nikamfinyia kwenye kiglasi kidogo, afu nikachukua na maji kidogo, nikamchanganyia, nikampa. Kanywa ile. Kanywa chungu we, kanywa nimaliza ile pa, nikafungua kijifriji chetu kidogo dogo pale, nikamtilia juisi, nikamwambia shushia hapo kidogo koo lainike. Huwa ni chungu, yani kama vile spirit, kama vile konyagi chungu, hata konyagi yenyewe ina afadhali. Chungu ile ile. Basi alipokunywa ile akatweta kidogo. Nikamwambia sasa hapo si umeona hiyo ni kidogo, japokuwa ndio hiyo hiyo nimekupa 90. Ni sawa sawa kama nimekupa G3.
Mm.
Na wewe umesema kwa siku unavuta G3 mpaka 4, hiyo hapo mimi ndo kama nimekupa G3 kwa siku.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ngoja tuiangalie hii 90 itafanya kazi kwa muda gani, alafu kesho nitakuangalia. Yaani mimi nitakuwa kama daktari wako na kuangalia wewe na jinsi na maendeleo yako. Nahitaji siku 3 au 4 tuwe wote hapa. Kwa hiyo wewe kama una mambo yako huko, uambie kabisa huko, mimi sipo.
Mm.
Simu yake akamwambia, mame, hivi now I switch off my phone.
Mm.
Akaniambia bwana, simu yangu kwanza mimi naizima kwanza until the time you tell me my man go out.
Mm.
Nikamwambia mimi naizima simu yangu mpaka siku utakaoniambia niende. Basi kweli kisimu chake akakizima, nikakitia kwenye draw. Basi tukawa tuko pale, mimi nimemtia 30 kanywa kamaliza, tunaendelea na shughuli zingine pale, tunapanga harakati za breakfast na nini, nikawa nimemrusha pale chini mwajilina, akachukua vitafunio, basi kaja kamaliza, tukawa tupo ndani pale, mzungu karekebisha mazingira, tupo wote, mimi shemeji yake na hivi tunapiga piga story.
Mm. Mm.
Mara tumetoka tunanyosha nyosha miguu, tunakuja chini huku. Dogo kanipigia simu, bwana la yule blaza kaja tena, yule mteja wa kwanza alikuwa anataka kazi za 20,000 yule. Ambia bwana yule bingwa kaja hapa alikuja siku ile ukanigia 20,000 yupo hapa. Sema nimemuona kaja, ajaja hajanifuata mimi bado hapa. Nimemuona kaja tu hapa hatujaongea nini, sema ngoja nimsikilizie, kama bibi nitakupigia simu. Mimi nikaona poa. Wewe Uche, twenzetu chini, kuna bingwa yule kaja. Naweza kawa labda anataka kazi, mimi nimpange huyu bingwa, mambo asiwe mengi, ikiwezekana nini twende kule tukawachukue wanetu tumfungie kama anataka kazi. Mimi nikawa tunashuka mdogo mdogo, bibi anatuuliza bwana mnaenda wapi? Nikamwambia sisi tunaenda chini golini. Wewe sema usijali, pika pika mazingira ya chakula cha mchana nini ikiwa poa. Baby kuwa makini, lakini ananisisitiza mzungu.
Mm.
Kuwa makini mambo yako kuwa makini sana, ila usiyafanyie pale. Nikamwambia yani niko makini vibaya mno mke wangu, na mwenyewe sipendi, yani ndio hivyo nifanyeje? Kwa hiyo sasa yani mimi pale nikawa wateja nachukua kazi zao hela yao nawauzia kinyamsisi, ila sio pale golini. Lakini mimi mwenyewe pia sipendi vile vile, yani nikawa nisha kinai yani madawa baridi.
Mm. Mhm.
Nimeshuka pale sasa, tunashuka pale chini ile Hamad face to face na yule mteja.
Mm. Mm.
Unajua zile ngenge, my man, I was busy to buy something here, so now I come to you my brother.
Eh.
Nilikuwa nanunua mazaga nini, sasa nilikuwa nakuja kwako. Fanya mpango sasa, mimi nataka kazi ya 50,000. Kazi ya 50,000 baridi.
Mm. Mm.
Hiyo hapo ni uzito wa 250 huo sasa. Anataka uzito wa 250.
Mm. Mhm.
Kaambia kazi ya 50,000 mbona nyingi hiyo, mimi sitoweza kuwa nayo hapa ndani, ila ngoja nimpigie mkulungo wangu kama vipi nini aniletee. Sema sasa hapo itabidi utupe muda sasa tukufungie kwa sababu kazi nyingi, itabidi utupe muda hata masaa 3 hata 4 hapo.
Mm. Mm.